Tuondoke hayo na katika taarifa tofauti ni kwamba spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi amepuuzilia mbali madai kwamba ananuia amejiunga na chama cha mrengo wa OKA. Spika huyo Muturi anasema kwamba ametangaza nia ya kuwania urais kwa tiketi ya chama cha DP. Hata hivyo, amesema chama hicho kiko tayari kwa mazungumzo na vyama vingine.
Wa faragha wa kamati kuu ya kitaifa ya chama cha DP, Muturi alipuuzilia mbali madai kwamba chama hicho kimejiunga na muungano wa OKA. Alisema iwapo chama hicho kingeafikia maamuzi kama hayo, bila shaka maafisa wakuu wa chama wangetangaza rasmi kuhusu swala hilo.
Uvumi ni uvumi, unaachwa unakuwa uvumi. Mambo yote ambayo yanafanyika na mtu ambaye anaheshimu demokrasia lazima yapitie kutoka kwa chama na katika the relevant organs of the party. The Democratic Party has always worked with other like-minded parties in the past, and this time round cannot be an exception. And therefore, we as a party are open to working with other like-minded, and this is important, like-minded parties.
Muturi alisema iwapo atachaguliwa kuongoza taifa, atahakikisha maadili yanasheheni miongoni mwa viongozi.
There must be order and transparency in how we do things in the country. That will bring about greater accountability. I've always, as you know, advocated for accountability among leaders.
Hayo yanajiri huku wanawake wa chama cha Jubilee kutoka kaunti ya Nairobi wakimuidhinisha Agnes Kagure kuwania wadhifa wa ugavana wa kaunti ya Nairobi.
Na sisi ndio tuliamua tukasema ni Honorable Kagure, kwa sababu wale watu wote wanasimama, sisi tumewaweka kwa ratili, tumeona ule mtu ako sawa ni Honorable Agnes Kagure Kariuki.
We know what is good for us and we shall settle for nothing less. No one will dictate to us how to vote come August 2022.
Lakini hakuna kazi.
Wakati huo huo, mbunge wa Kuria Magharibi Mathias Robi amemtetea naibu wa rais William Ruto dhidi ya madai kwamba hakutimiza ahadi walizowekea Wakenya kabla ya uchaguzi mkuu.
In fact aliongelea kuhusu kilimo ya kahawa. Wakati aliongelea kilimo cha kahawa tuliona kwamba labda tutapona, lakini wa kweli alitupromisi kwamba kuna cooperative alisema Gitungi Bukuria angewapea mashini ya kosi ya kila moja 1.5 1.5 each, lakini ukweli mwaka umeisha mzima hatukuona.
Ile kidogo ambao walikuwa wamepanga zamani ndio imeweza kuonekana. Kwa hivyo sisi hatuwezi mlaumu. Miaka 5 ile ya kwanza 2013 mpaka 17 aliweza kutenda kazi akiwa ofisini.